Mamacita ili drop 5 days ago as I want to record this. Na kuna, and there's a big reason why I haven't reacted to it, why I didn't hop onto it almost like initially as I usually do. I'll explain. Acha tuingie.
Big beats, big beats, big beats, big beats.
Honestly, sidhani mko ready for kenye naenda kusema. Honestly, I don't think you're ready for what I'm about to say, stemming off from this conversation, this music video, this project. Okay? Sidhani.
Douche, douche, douche.
Ah, masti go deadly ni body bender nyonya hedi anazime
Go deadly bender. Pia nisha watch vida already. It's not my first reaction to the video. However, I did react to the album Wakadinali, the full album Victims of Madness 2. Na kama umekuwa hapa for a minute, you do know niko na presentation nilimake kuihusu. Yeah, niko na a PowerPoint presentation. Enye pia ukitaka kuiona, I will link it down below in the description. I had analyzed some of the songs. I never actually got to make the video about it. I was to do a like sort of a review, going around even the best songs. Wacha nione niliandikanga nini kuhusu Mamacita. Ukiona sikuandika kitu inamaanisha hiyo song haiku stick out, okay? What did I write? I can see I wrote Mamacita, Scar and Siwa once again. Scar and Siwa once again clean up the dust. Okay? First song, it was the first song from the album to start immediately with a Skade verse. Munga hooks kama kawaida. Munga verse was very mid. Okay, niliandika hivyo. Good outro with the ladies verse. Alafu nika outline here some good parts. Na clearly naona ya Skade ndio niliandika sana. Masti ngo deadly ni body bender, na nyonya hedi anazimeza zero grazing. Siwezi, yeah. Ye ni mboch si ukutana Sunday. Anyway, wacha niingie kwa yake alafu niko na some strong reviews, some strong comments, some comments that they will piss someone off.
za zero grazing siwe.
Douche, douche.
Ah, masti go deadly ni body bender nyonya hedi anazimeza zero grazing siwezi enda ye ndo pedi wangu wa hera sinitachizi na yotanye nimehula
Masti ngo deadly ni body bender. Na tutani mada na hiyo tanye. Honestly, Scar ujua kukuwa so memorable. Every line you will kinda sit with it.
nimesha
Sitani mada na hiyo tanye.
hedi anazimeza zero grazing siwezi enda ye ndo pedi wangu wa hera sinitachizi na yotanye nimehula nimeshiba so nifanye ye ni mboch si hukula na on Sunday ati ye ni mboch si hukutana on Sunday besu nipange roa manikange nyusema champagne sini champagne.
Sitani chizi na hiyo tanye. Ye ni mbochi kula on Sunday.
Ah, ndani ya Land Road disco na mita mbili nili withdraw distro unatuma hadi siendi mtaa kamupe mzae that Gen Z love kakijana kadogo hakujengi na mama sita kam ni kuchange life for real.
The Gen Z love.
Hey mamacita, hey mamacita señorita. Hey mamacita señorita, ukipita wanawika wanakuita wanalia wa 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 wa. Hey mamacita, hey mamacita señorita. Hey mamacita señorita, ukipita wanawika wanakuita wanalia wa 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 wa.
Okay, wacha niangushe hizi comments sasa, na feel nimezikalia sana, nimezikalia sana. First of all, sijui kama mmesikia hiyo line Skade amesema hapo nyuma. Mita mbili ali withdraw distro. You know distro, the distribution platform yenye inakucollectia revenues from all around. I can see how true that could be. Okay? Sema will withdraw mita mbili distro. Hatujui hiyo ilikuwa ya a full year, hatujui period, hatujui kama ni off the full Wakadinali catalog, which most likely could be. Okay? Now this is my problem. This is my problem. This is where I'll come. Of course, Munga had a very good verse, blah blah blah. Kila kitu. Munga ujue kenye anafanya. The problem with me ni that it felt like a very, very, very lazy project. It felt like a lazy project. They released the album back in June. June ikienda kuisha.
No, ama July, June, July, August. Nashuku if not June, around June 30th, that's when Victims of Madness 2 dropped. From then, they've been dropping videos from the album only. They haven't been making new music. That's the lack of effort yenye naongelelelea, okay? Hajakuwa akitengeneza new music how typically artists do. Unafanyanga album, unaacha iende, unaacha itembee, unatengeneza some singles or music videos around it, but kama venye mnajua wasanii hawatengenezangi vida za ngoma zote album. If anything, I will show you from their Victims of Madness 1. Victims of Madness. Mliona video ya Dilated? Hapana. Hizo ni zile vitu nachanga zitembee. Kuna zile projects mnachanga hata mtengenezi vida, okay? Mliona video ya Dilated? Hapana. Tuliona video ya wapi na nani? Hapana. Tuliona ya Pima Poa? I think kuna ya Pima Poa. Hapana, hakuna ya Pima Poa. Kim Jong Un haikukuwa until wakaitengenezea video later later. What my point is, this felt like a very serious lack of effort considering who Wakadinali are and have been. So inakaa for the rest of the season, ukiona video yote imetokea, most likely itakuwa imetoka kwa album, which is kinda si mbaya la, but it's kinda tiresome. Unaona ni kama hakuna ile, there is no that energy anymore. I talked about this and how they've been carrying their brand. Wali celebrate juzi juzi kufanya deal fulani na Kibao enye ilini disappoint, nikasema guys, this should not be like a milestone for Wakadinali. Hii si deal yenye wanapaswa kuwa wamestop, wamesema hey bro, tumenini. That's not a proper deal. Ilikaa like a shoddy shoddy deal ili imefanywa hata that party. For Wakadinali standards, na feel wanatuangusha over and over. But mimi nikisema, mimi nakuanga, mi ukuwa mtiaji, ni sawa. Acha niwaonyeshe hiyo stuff ya Kibao.
Najua jogo ya mashamba wailiagi mjini, huku kislamba unaweza itwa mwizi, especially kawoka. Najua jogo ya yo yo yo, Shika tenje mjenge chocolate matopo ki open matembe kwa cocktail.
Mjanja mjini, mjanja mjini.
To me it didn't feel like kulikuwa na serious deal. Unaona ile venye mnasemanga hata kuko kwa company vitu zilistop juu Wakadinali wanakuja bla bla bla. It didn't feel like that. It felt like a very very shoddy deal that wasanii, by the way, I've seen, nimeona wasanii wengi wa Arbantone wakiingia kwa hii trap, mna promote, not that it's bad, but their big thing, their big idea is to do something for Chrome, is to do something for Kibao and all that, which are not bad. They just feel like a big, big lack of progress. Mbona sioni work na brand za kipedeshe kina Monster, work na brand moja long term. This felt like a very shoddy deal. Nah, it's not about this deal. It's about the culmination of these and other things that have been happening. Una feel over and over, hii si brand kubwa, it's no longer feeling like Wakadinali ni jina kubwa. Now the point is, if I was an underground artist looking up, now these are the most successful or these are the artists at the top of the industry, this would inherently discourage me. Nishangae, damn, hata nikipata hizi views zote sitakuwa nimeomoka pase juu sioni kama these are the lead, this is what I want to replicate. That's basically what I felt. Anyway, enough of the spazzing. Mmesikia hiyo verse 2, verse ya Skade, he cooked. Ya Siwenya anakuja kusema, he said I can't curfew na unipe curfew kama tia roho chafu. Black tea, by the way, tea roho chafu, that's black tea. Sijui kama mlipata hiyo nini. Anyway, you can get the copy for my Victims of Madness 2 analysis hapo kwa description box. Ni so moja, just a small fee. Maziwa yangu.
Maziwa ya jioni. Anyway, tusikize, nimemaliza rant.
Hey, mamacita señorita. Hey, mamacita
One more thing, by the karibu nisahau. Sijui kama mli notice who model ndiye ametumiwa kwa scenes zote. It almost felt pss, pss. Huyu dem ndiye alitumiwa kutoka kwa verse 1 B-roll, verse 2, verse 3. Again, what it looks like, haikai kama ni watu walienda walichill kwa hii hoteli waka nini wako kwa form, and this was just a byproduct. It felt like it felt ni kama they just entered into the hotel to shoot this and leave. Sijui kama na get point yangu, it just
señorita, ukipita wanawika wanakuita wanalia wa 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 wa
sad, sad.
Yo yo yo, ntakwa rezi niki
wa.
Hey, your haga bro, your haga.
Hey, mamacita señorita. Hey, mamacita señorita, ukipita wanawika wanakuita wana
Hooey! Gazo, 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 gazo. Ndio maana Skade amesema. Ndio maana haga, ndio maana Skade amesema, si nitachizi, si nitachizi na hiyo tanye.
señorita. Hey, mamacita señorita, ukipita wanawika wanakuita wanalia wa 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 wa.
Yo yo yo, ntakwa rezi nikiwa so soon. Life so good, just me and my goons. Boys in the hood, we are a menace too. Neza kaa tu pia ni watch cartoon. I can't curfew na unipe curfew.
Curfew, no ninipe curfew.
Kamatia roho chafu, si upiga bafu. Kona mistari tuishie kwa stu na zero zitabaki tumadie cartoon. Liksho siwari, kani emergency utanipata wapi? Kwa emergency. Just imagine G ako chini ya 23 na nafanya mamadheu kwako panicking. Najua mnafurahia shit but sika mimi, kwani ni nini queen ka mimi king? Funga chapi, vua chupi, juu niko hapa Dingware beach.
Hey, mamacita. Hey, mamacita señorita. Hey, mamacita señorita, ukipita wanawika wanakuita wanalia wa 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 wa. Hey, mamacita. Hey, mamacita señorita. Hey, mamacita señorita, ukipita wanawika wanakuita wanalia wa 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 wa. Niaje tena tunabishana, niaje tukipita wagoteka ukigotewa na tuvijana.
Yo vijana.
Najua hawawezi licha ya bazu, kwani hawa mess nimepita nayo. Who's the chicken now? Ndo najipox. Remember big square kuingiza box. Hebu kuja tuishi maisha poa posh. Najua itawauma jueni manzi.
Bro, odem ametokea kwa scene zote. Oh, baby girl ametokea rap 1, verse 1, verse 2, verse 3. Kwani haza wakukua? I'm just saying it reflects something. These are just details seeping through the cracks. It's just that I can kind of see through most of these things. Nimekuwa kwa bench nikiwatch game. Guys, by then mimi kwa serious nikiwaambia nimekuwa kwa bench nikiwatch game. I didn't come out of nowhere. I didn't come out of nowhere. If anything, bro, when Wakadinali were coming up, bro, I was still trying to do those. Bro, I was watching the scene. Enda kwa channel, and I click oldest. Because they say whether success or money or failures, they usually leave clues. Success leaves clues, failure leaves scars ama blisters. 4 years ago, bado nilikuwa na react to kina nani? To our say kina love song. This is 5 years ago, 5 years ago, bro. Like, sijatoka out of nowhere. I've been really observing this shit.
Yo, yo, yo. Rider Spain ya mbali. Yo amecheza sana Mariamu. Venye amecheza nyuma ni kifaru. Manzi yangu anasaza na du. Mtaratara ya kuzangwaina ni nyaru.
Mtaratara ya kuzungua ina nyaru. Rest again.
Hashtag gang.
Sijatoka anywhere. And bro, I'll tell you, this is the same room I'm in right now. It's the same room. It's the same room. It's the same roof I'm in right now recording this. It's a 10-year vision, bro. It's a 10-year vision. Nikiwaambia, like, I've been observing this shit. Kuna vitu zinanikwaza nikiziona. Anyway.
Tawadosh, sitakubish najua hunyitingi. Manzi kujisema meja ligi. Toka kitambo nishakudiki. Show arifu wako wendo na digi. Hey mamacita. Hey mamacita señorita. Hey mamacita señorita, ukipita wanawika wanakuita wanalia wa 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 wa.
Hey papi chulo, hey papi chulo nakuita.
Hey, hey, papi chulo.
Hey papi chulo senor, ukipita moyo wangu unalia unawika wa wa wa
Mamacita.
Like kama hili ni bamba, hiyo lady's voice in the hook, as I had written in that presentation. Again, I told what had I written? Good outro with the lady's voice. Bro, this is something that I wrote like 4 months ago. I can't make this shit up. Hata sijaweza kukuja kuiupdate. Nilikuwa nifanye hii video but sijaona mkiitisha nifanye hii review ya V.O.M. Mi na work na demands. Si work na feelings zangu. Anyway, I did say Munga had a very bad, very mid verse. And kitambo nilikuwa nafikiria mtu akisema mid ni medium. Only to realize mid means mediocre. Mediocre is a serious allegation.
No cap, no kizi, no ngepa. No cap, no kizi, no ngepa.
No cap.
No cap, no kizi, no ngepa. No cap, no kizi, no ngepa. Na kwa ground ni makwela tunahepa.
Na sijui, na nimeona kuna hii line nilikuwa nimeandika enye ilini take time ku catch up. So I don't know if you guys saw it. Munga alisema, "Who's the chicken now?" Ndio na G-pox. Chicken pox. Ebu, let me pull up. Acha nitafute hiyo line.
Tanayo. Who's the chicken now? Ndio najipox. Remember
Hiyo line ilikuwa kali. Who's the chicken now?
kwani hawa mess nimepita nayo. Who's the chicken now? Ndio najipox.
Ndio na G-pox.
Remember big square.
Anyway, I don't feel like this song deserves a lot of time on it. Honestly, roho safi tu, sina ubaya. Acha nifungie hapo. Pia kuna merch. Check out kwa description box. You can get some merch hapo down. Hapo tu there is a link. Vitu tu za kipedeshe. Anyway, bye bye.